Tunafo masoya yetu yalivyo. Fanya tu kama ilivyo kawaida yetu. Fanya haraka haraka baba, mkono umeshoka.
Hiyo.
Mbona haitoshi? Kitu gani hiki? Hebu malizia yote bwana. Aha.
Manka, ndo nilichokipata kwa siku ya leo.
Wi. Wi, wi, wi. Kitu gani hiki unafanya? Kwani asubuhi uliniambia kazi gani unaenda kufanya? Mimi kazi ulioniambia unayoenda kufanya ndio hiyo hiyo ambayo nimepigia mahesabu, ninajua ni pesa kiasi gani utalipwa. Hebu fanya haraka, washa, tusifanye magombano kama ndo tumeoana leo bwana. Allah.
Haya maisha mimi nimeyachoka.
Hapo sawa.
Nifungulie mlango niingie bana.
Huu ukali tunatakiwa tuule uishe usiku huu huu, maana nilipika hapo kidogo mchana na umebaki. Kuliko kutupa chakula tumalizie usiku, kesho tutajua mambo mengine. Kama hautaisha usiku huu, mpaka kesho tutaunywea chai mpaka uishi. Hakuna kutupa chakula hapa. Kweli sikufichi.
Na hii yote ni kwa sababu ya wazazi wangu. Wazazi wangu ndo wamenitaka mimi kuishi na wewe, na sikulipinga hilo, nimekubaliana. Lakini hakuna ambacho nakipata kutoka kwako zaidi ya kwamba nazidi kuteseka tu, nazidi kuwa na mawazo kila siku. Hivi mimi ni wakupata pesa kila siku Manka, na kuweka mlangoni ndo niingie ndani? Nisipoweka siingii ndani. Ni maisha gani haya?
Ramume wangu, kweli leo umeongea maneno ya ushugu yameniumiza na kunchoma moyo, lakini unatakiwa utambue mimi ni mtu mzima na si mkumbafu. Yaani hizi pesa unapozileta hapa, jiulize basi wewe kwamba hata mimi mbona ninafanya kazi, pesa ninapeleka wapi? Nataka nikuulize, huyu mwenye nyumba aliyekuwa mwenye nyumba hapa, unajua alipoenda alipofungasha vitu vyake vyote akaondoka hapa?
Hapana, mimi naishi maisha magumu sana.
Aha.
Hivi unadhani hata wanaume wenzangu wakigundua jambo kama hili nitachukuliwaje mimi?
Aha. Basi ngoja nikwambie, hii nyumba yote na vyumba vyote unavyoviona hapa ni vya kwetu. Mimi pesa ulizokuwa ukinipa nikiweka kidogo kidogo na hivi biashara vyangu ndio nimeshanganya shanganya mpaka nikaenda nikalipia hii nyumba. Tumekwisha kuandikisha mkataba, na isitoshe sijaandika hapo hata jina langu. Mimi nimeandika Ramson Johnson, halafu shahidi Manka Kinabo. Basi hivyo tu, hivyo tu. Hey.
Hivi ni kweli unachokisema?
Ni kweli. Kwa nini nikudanganye? Kwani tangu umenioa ni miaka 3 sasa, nishawahi kukuambia kitu yoyote cha uongo? Nimeweka pesa nikaweka nikaweka, nikaenda nikalipa pesa vizuri na tumeandika mkataba pale kwa mtendaji, na uzuri hata sijaandika jina langu, nimeandika Ramson. Miliki ni wewe. Wewe si ndio unatoa pesa?
Sijui nielezee nini kwenye hii furaha niliyokuwa nayo. Hakika nimejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwako, na unastahili kupongezwa kwenye hilo. Hakika nimefurahi sana Manka, na hapa sasa ndo naamini kwamba usimdharau mtu, maana mimi nilikuwa nakuona kama mpumbavu mpumbavu tu. Una akili sana.
Hapo sawa. Nikwenda kuandika mkataba.